Shalomu wapendwa katika Bwana, ninawashukuru tena Mungu wetu kwa siku ya leo, ametupatia jua, ametupatia mwanga. Tulikuwa sana mkibaridi sana huku kwetu. Europa ni baridi, ilikuwa kibaridi, la sasa tumekuwa katika jua imeanza, watu wameanza kulima, kufanya mashamba, kutengeneza. Na hapa niko katika shamba langu. Mivi maaki inaonekana hakuna kitu, vitu vyote vilikauka. Vitu vyote vilikauka sababu ya baridi. Malenga hapa nilipandaka lenga, inabakia tu manani. Ilikaukaka zamani, hakuna mwae, hakuna gisi kabisa. Sasa lakini hii mumea iliresiste, ilidumu. Epise kabisa, hiyo ilidumu kabisa. Hapa hivi ni hii mamante tena nishakaonesha video. Ilikaukaka mubaridi na kwina kauka, lakini jua ikiwaka. Jua ikiwaka mibumbu inaanza tokea, mimea inaanza tokea kidogo kidogo ya kutia mchai, mchakula. Ni dawa nzuri sana, ni epise nzuri sana kabisa. Epise nzuri sana kabisa. Sasa mukibaridi na kwena kauka, wakati wa jua inatipuka mzuri sana. Maimaje wala picha nitakazoonesha baadaye, naomba mnichukulie sababu nilikuwa mshamba, sikukuwa na wazia hata kabisa kama ndaweza nikakamata picha, lakini nikasikia roho inaniambia nikamate tu. Sasa mapicha zimwa nimekata kichwa. Nilikuwa nadhani niko nakamata, kumbe kichwa yangu haionekane, picha haionekane mzuri, lakini munielewe. Na ya maana na wazia ni message ambayo Bwana anatafuta kukufunulia mpendwa na kukuhimiza kabisa. Jua yako itangaa, jua yako itangaa, jua yako itangaa. Hapa ndipo nilitoa mimea ya kukauka, na mule chini mule jua imeanza kuwaka, imeanza kuota. Mungu akubariki sana. Na inakauka hivi. Nashangaa na hii, nashangaa kabisa. Miezi karibuni 4 na zaidi kulikuwa baridi, mimea yote ikakauka, yote ikakauka. Hii ni maua ikakauka. Lakini sasa jua inaanza, tunaanza tena kulima, kupanda mapya. Ninashangaa inakauka juu, lakini chini huku zenye ziko zina mizizi zinaanza ota. Ninashangaa sana kabisa. Kama nikisema nini, naweza sema nini? Mtu anapitia magumu, lakini kuna siku moja atatoa. Hata mtu apite magumu ya namna gani, kama kuko kungali mizizi, kwa siku moja tu magumu yake itaisha na atachanua tena, atachanua tena, atashuhudia tena, atashuhudia tena kabisa. Ninashangaa, ninashangaa, ninashangaa na hii miezi ya kutosha kabisa, miezi ya kutosha inakauka, yulu inakauka yote, lakini chini mwa hii mizizi mko mzizi yenye inaanza toa maua ya mbichi.
Baada ya miezi zaidi ya miezi 4 katika kibaridi, lakini mizizi inaanza toa maua, inaanza toa mumea. Kumbe hata tupite katika magumu ya miaka, na bengine waseme pale hakuna tena tumaini, ule mtu hatapona tena, ule mtu hata inuliwaka tena, ule mtu hataolewaka tena, ule mtu lwake lunaisha, lwake lunaisha, lunaisha. Lakini pamoja na Bwana, hata kama wengine wanaona inaisha inaisha, kuko hii mizizi hapa kuna kauka, lakini huku kunaanza toa maua. Mungu ana njia ya miujiza katika maisha yako. Milango ya kawaida ijapofungwa, Mungu iko na milango ya miujiza. Heri anayemtegemea Bwana, heri anayemkimbilia Bwana, ambaye ni nyota, ni jua la asubuhi, ambaye ni jua la asubuhi. Tulikuwa mkibaridi sana. Tulikuwa mbaridi sana, mimea haikuwa inaota, mimea yote haikuwa inaota, lakini jua inaanza kuya, jua inatokea, mimea inaanza kuchanua. Mpendwa, jua ya asubuhi, Bwana wa majeshi, mwamba imara, atakuangazia na utaota tena, utachipuka tena, utabarikiwa, utainuliwa. Na watu ambao walikuwa wakisema vyako vinaisha, manake maraba tunaishia pale, maraba njo tunamumaliza, maraba hata toka tena pale, maraba basi njo lwake lote lule. Watashangaa, watashangaa, watashangaa. Nilikuwa tu humu mshamba hapa mkiwanja niko natengeneza, nikashituka, nikaona hii, nikashituka, ndio nikaona nikamate picha nikutie moyo. Watu watakushangalia, watu watashangaa. Ujipe moyo. Biko na kucheka, biko na kusema, biko na kudharau, biko na kuonea. Mungu wako yuko, ambaye anatoa mtu mavumbini, mavumbini na kumketisha na wafalme. Akamtosha Daudi katika kule nyikani, alikuwa kule katika mashamba alikuwa akichunga kondoo, akamfanya kwa mfalme. Mungu ambaye anatoa mtu vazi la aibu na kumvika vazi la heshima. Mariamu akasema, moyo wangu namuazimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Bwana Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Amefanya nguvu kwa mkono wake. Yesu amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge anawakweza. Wenye mali anawaondoa mikono mitupu, na wenye njaa anawashibisha mema. Mungu wetu anakumbuka agano lake kama alivyofanya kwa Abrahamu na uzao wake hata milele. Katika kitabu cha Luka ile sura yake ya kwanza, mkifransa wanasema ile Magnificat, seme wimbo wa Mariamu, na kwaka naifurahia sana. Tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Yesu, uko mwema. Anayekutegemea hataona haya kamwe. Anayekukimbilia hataona haya kamwe. Jesus name.
Moja machozi ya shida Bwana atayavuta kabisa, na baada ya siku si nyingi, kwa lango nitaingia mbingu. Na ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi, kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. E mulinzi, twauliza, Yesu atakuja lini? Asubuhi ya Sayuni ni karibu, tuambie. Msafiri ainue macho yako angalia, asubuhi ni karibu na ahadi zatimia. Katika Yerusalemu. Ah, Yesu we, kupenda Bwana. Je t'aime, Seigneur. Je t'adore de tout mon cœur. Je te bénis, je te glorifie, je te célèbre. Alléluia. Tu es digne de louange et d'adoration. Tu es digne d'élévation, de gratitude, de reconnaissance. Tu es souverainement élevé. Tu es au-dessus de toutes choses et toutes choses en dessous de tes pieds. Tu dis un mot et la chose s'accomplit. Tu appelles à l'existence ce qui n'existe pas. Béni soit ton nom, béni soit ton nom, béni soit ton nom. Alléluia. Alléluia. Glory, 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 glory. Glory, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, my Lord. Jesus, my Lord. Hallelujah. Thank you. There is none like you. There is none like you. You are alone. You are special. You are powerful. You are above all, Jesus. And nothing is impossible for you. Hallelujah. You are the living God, Jesus, my Lord. Thank